Wakati naishi hapa mwaka 2020 mwezi wa 4 palikuwa hakuna maji. Nilikuwa nafagia na mfagio uwanja, yaani uwanja tu mtupu. Ila kwa kule nyuma kulikuwa na maji kwa kisima, sio kwenye ukuta. Lakini mwaka 2022 baada ya maji kuja tena hapa, ndio yakawa yamejaa tena uwanjani, lakini ndani hakuingia. Ya mwaka huu ndio ameingia ndani sasa.
Tumepata shida ya maji ya mvua ya Ziwa Victoria limejaa. Kwa kweli mpaka yametuvagana sisi, yametukuta kwenye mazingira yetu, yamejaa. Tunapata shida, maji yamejaa ndani, vitu vimeharibika, magodoro, viti, sofa zote zimeharibika. Tulikuwa tumelala usiku, tuliposhtuka hivi maji yameshajaa. Tulianza kutoka sisi kama sisi tu, maji yamejaa, yamefika kiunoni. Kwa hiyo tulianza tu kuwaiana kutoka, anayewahi atoke. Kutokana na hii hali maji kujaa hivi, mpaka vyoo vimejaa, watu hawaendi kujisaidia. Ina maana wanajisaidia tu sehemu yoyote, wanaweza wakachukua hata mfuko wakajisaidia. Sasa magonjwa yanaweza yakatokea, tuna wasiwasi na kipindupindu na minyoo na amiba.
Tumeathirika sana, maana wengine biashara zetu zilikuwa ni nyumbani. Sasa ukiangalia sasa hivi hali ilivyo, huwezi ukafanya biashara tena nyumbani. Kwa hiyo tupo tu tuna tanga tanga. Ndio nyumba kama hivi ndo za kwetu sasa. Kimbia kwanza tena kwenda kwenye upangaji inakuwa ni shida, ukizingatia na uchumi wenyewe ni mgumu.
Hali ilivyo hivi sasa kuhusu ongezeko la maji, kwa sababu haya maji yalivyoongezeka yanazidi vile viwango ambavyo viliwahi kutokea kipindi cha nyuma. Hali imekuwa mbaya zaidi kwa sababu watu wengi wameathirika. Zaidi ya nyumba 31 mpaka sasa zimeathirika na maji, zimejaa maji, na kuna zingine ambazo zimebomoka. Vile vile kuna watu takriban 82 ambao walikuwa wakiishi katika nyumba hizo, wapangaji, familia husika. Kwa hiyo kijumla wote wameondoka, na kuna baadhi ya wengine ambao hawajaondoka, wamo humo wanaishi kulingana na hali halisi ya maisha walionayo. Naiomba serikali yangu tukufu iweze kuliona kwa macho hili swala, ikiwezekana wapewe viwanja vingine kwa utaratibu maalum, na yeyote atakayeshiriki katika kudhulumu viwanja hivi basi achukuliwe hatua kali za kisheria, ili watu hao sasa waweze kuondoka na kwenda kujenga maeneo mengine tofauti na ile eneo la ziwa, au ikiwezekana basi watafute wawekezaji nje ya nchi na ndani ya nchi, basi waweze kuwafidia eneo hilo, watoke watu hawa, basi waweze kujenga kama ni viwanda, kama ni mahoteli na kadhalika, ili watu waweze kupata stahiki na kuondoka.
Nukta TV.